Leo mtumishi wenu Sheikh Ali Uthmani nitaendelea tena na darasa letu sehemu ya tatu, sehemu ya tatu katika darasa zetu hizi. Na leo tutazungumzia ndoto ambazo hizi mwanadamu kama anaziota basi huyo ana mguso wa kichawi. Yaani hizi kama utaziota wewe sasa una mguso wa kichawi. Nisikilize kwa makini sana wewe ambaye unatazama chaneli hii. Kuwa makini na mimi hatua kwa hatua uweze kuelewa. Pengine inawezekana na wewe una ishara kama hizi ama ndoto kama hizi ambazo mara kwa mara zinakusumbua, lakini ufahamu jinsi gani ya kuzivunja ndoto ya sampuli hii. Na wako baadhi ya watu wengine kwenye komenti zao na komenti kwamba nini sasa hiyo? Huo ushirikina huo. Jamani, fasiri za ndoto wewe kama ufahamu kaa pembeni, hii ni bahari nyingine. Kama ushirikina basi wa kwanza mshirikina na Nabiillahi Yaqubu alayhi salam, maana ndo kafasiri kumfasiria ndoto mwanawe. Nabiillahi Yusuf alayhi salam aliota, idh qala Yusuf li abihi ya abat inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Alimwambia baba yake, nimeona nyota 11 na jua na mwezi vina nisujudia. Baba yake alimwambiaje? Ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatika, usiwahadithie hii ndoto ndugu zako, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbwi na husda wewe. Ina maana baba yake aliona ishara katika hii ndoto, ndio maana kwamba hii ndoto usiwasimulie ndugu zako au jamaa zako, watakufanyia vitimbwi na husda. Kwa nini alimwambia haya? Nabiullahi Yaqub alayhi salam aliona ishara ile kwamba hii ndoto si ya kawaida, ndoto hii ina utukufu ndani yake. Kwa hiyo wewe kama utakuwa ufahamu elimu hii, kaa pembeni shekhe, kaa pembeni shekhe. Na ndio maana hata Mtume akasema ukiota ndoto mbaya fanya dua hii. Mtume alikuwa na maana kubwa sana, ila kwa sababu watu wengi wajuaji na nini, kama una darasa hii ufahamu elimu hii, wewe kaa pembeni shekhe. Nimekupa mfano wa Nabiullahi Yusuf alayhi salam na baba yake mzee Yaqub alayhi salam, jinsi gani Yaqub alipoona ukubwa atakaopata Nabiullahi Yusuf alayhi salam. Sasa basi twende tukaziangalia hizi ndoto ambazo mtu kama atakuwa nazo basi ana miguso ya kichawi. Na wallahi kama unazo miguso, kama unazo ndoto hizi, haraka sana nenda kapate tiba sahihi ambayo inaweza kuondosha maradhi yako yao au shida yako hiyo. Tuanze na ya mwanzo. Ya mwanzo, kama kuna mtu yoyote yule labda akilala usiku kuna ndoto zinamjia, mfano labda akawa amelala lakini anaota yupo katika viwanja vya shule, yupo katika viwanja vya shule, si mwanafunzi yeye wala hasomi, ni mtu mzima, lakini anajiota yuko wapi? Viwanja vya shule, au yuko darasani anasoma. Baba yangu, mama yangu, hii kama unaiota, wallahi lazim jiandae, jiandae. Nitakwambia mbele huko hali gani anakuwa nazo mtu mwenye ndoto hizi, alama gani anakuwa nazo mtu mwenye ndoto hizi, nitakwambia baadaye. Kwa hiyo ya kwanza, kama utakuwa unaota katika viwanja vya shule, upo katika maeneo ya shule, hii ya kwanza. Lakini ya pili, kama utakuwa unaota mara kwa mara upo kwenye sherehe, kwenye vigodoro, kwenye maharusi, upo katikati unacheza kabisa, hata habari upati, hizi ni ishara za mtu huyu ana mguso wa kichawi. Au unaota uko nje uchi wa mnyama unatembea, watu wanakushangaa, lakini mwenyewe hata ustuki wala huoni ajabu kabisa. Hii kama unayo, mama yangu, baba yangu, tambua kwamba wewe una mguso wa kichawi, una mguso wa kichawi. Kadhalika vile vile kama utakuwa unaota ndoto za nyoka, lakini hawa nyoka wamegawanyika hawa, kuna nyoka blue, kuna nyoka wa kijani, kuna nyoka wa kijivu, kuna mweusi, lakini hapa mimi namzungumzia mweusi. Kama utakuwa unaota mara kwa mara vile vile nyoka mweusi, au unaota mara kwa mara paka mweusi, au unaota mara kwa mara mbwa mweusi, zote hizi ni ishara za mtu ambaye ana mguso wa kichawi. Ilitokea enzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba ndani mwake aliingia nyoka mweusi.
Yule sahaba akapambana na yule nyoka mpaka akaenda akamuua yule nyoka. Alipomuua yule sahaba hajakaa muda mrefu naye akawa amefariki. Kufariki mwenziwe akaenda kumpa habari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada kumpa habari Mtume akasema huyu aliyemuua hakuwa nyoka, aliyemuua alikuwa ni jini. Kwa hiyo ndio maana ukimwona nyoka mweusi au mbwa mweusi, yatakiwa Muislamu upige adhana. Piga adhana kabla hujamuua nyoka, sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukiendelea na adhana alafu ukamuona bado anasagaa sagaa, hapo mpige panga, ua. Lakini kama atakuwa ni jini, ukipiga adhana huwezi kumuona tena. Na haya ni maelekezo ya Mtume wetu Muhammad kwamba ukiona nyoka mweusi basi piga adhana kwanza. Kwa hiyo kama utakuwa unaota wewe nyoka weusi, utakuwa unaota mara kwa mara mbwa mweusi, utakuwa unaota mara kwa mara paka mweusi, basi una mguso wa kichawi. Una mguso wa kichawi. Au ukawa unaota unajisaidia katika majumba yasiyokwisha, majumba yalohamwa, ukawa unaota unajisaidia humo. Zote hizi ni ishara za mtu ambaye ana mguso wa kichawi. Sasa nitakupa ishara zake, dalili zake kwa mtu anayesumbuliwa na ndoto hizi. Basi kuna mambo saba haya lazima atakuwa nayo. Yaandike, chukua daftari, chukua kalamu, yaandike haya saba. Je, jiulize unayo? Jambo la kwanza, mtu huyu anapoteza nuru katika uso wake. Ndio utamkuta mtu yeye hata apake mafuta afanyeje wala hatakati, yani uso kama vile kamwagiwa unga, hapendezi mtu huyu. Lakini la pili, anakuwa ni mtu mwenye kukata tamaa. Anaweza akakusudia bali nianzishe kitu fulani, nifanye biashara fulani, lakini tayari anafikiria lile jambo halifikii mwisho, baadaye anakata tamaa yeye mwenyewe. Hii ni dalili ya pili ya mtu ambaye ana miguso ya kichawi katika mwili wake. Lakini ya tatu vile vile, mtu huyu muda mwingi sana hupenda kukaa peke yake, hupenda kukaa peke yake. Kama ni ndani basi yuko ndani kimya, hapendi kelele huyu. Hata kama atakaa nyumba ya watu ambao wana kelele kelele, watoto yeye mara nyingi wanafokia, acha kelele, acha kelele. Ukimwona mtu anapenda sana kujitenga peke yake, hapendi kuongea ongea, huyu mara nyingi anakuwa na miguso ile ya kichawi. Hii ni dalili ya tatu ya mtu ambaye ana mguso wa kichawi. Jiulize baba yangu, jiulize mama yangu, je, ndoto hizi unaziota? Na kama unaziota, hizi alama au dalili ninazokueleza hizi unazo? Kama unazo, haraka sana jipe tiba, fanya tiba, fanya dua sahihi ambayo kaielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ya tatu. Lakini dalili ya nne, mtu huyu muda mwingine anajihisi kifua chake ni kizito, kifua kizito, na muda mwingine miguu kumuuma, na muda mwingine hupata maumivu sana ya kichwa, na hasa inakuwa nyakati za asubuhi. Ukijiona na ishara kama hizi, ndugu yangu, una miguso ya kichawi. Hii ni ya nne, una miguso ya kichawi. Lakini ya tano, anapoenda kujisaidia haja kubwa, basi huwa hapati choo sawa sawa, mpaka muda mwingine anajihisi kama baba nina maradhi, naumwa, sijui nina tumbo, lakini huwa hapati haja kubwa sawa sawa. Muda mwingine anatoa kama ya mbuzi tu kidogo basi, lakini muda mwingine hupata maumivu sana katika tumbo lake, na hasa na kwa chini ya kinena hapa, maumivu makali sana anapata. Zote hizi ni dalili za mtu ambaye ana miguso ya kichawi. Na kingine, kusumbuliwa na maradhi ya mara kwa mara. Mara leo kaumwa sikio, kapona sikio, labda umekuja mguu, katoka mguu labda, yani yeye maradhi yanapokezana, leo ametoka hapa kaja hapa, yamekwenda hapa kwenda hapa. Hizi ni ishara za mtu ambaye ana miguso ya kichawi. Kwa hiyo kama unazo hizi dalili, kama unazo hizi alama, angalia, je, hizi ndoto ambazo tumezieleza hapa unazo? Kama unazo, tambua una miguso ya kichawi. Insha Allah, leo nilikuwa naelezea tafsiri ya ndoto ambayo ya mtu ambaye anasumbuliwa na ndoto za kichawi au miguso ya kichawi. Lakini niendelee kukuhusia wewe mtazamaji wangu, endelea kufuatilia chaneli yetu hii ya Kalela Online TV, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa inshallah uweze kuendelea na darasa hizi mara kwa mara. Hii ni sehemu ya tatu. Hii ni sehemu ya tatu, na inshallah itakuja sehemu ya nne na ya tano na kuendelea. Kwa hiyo cha msingi wewe kuwa sambamba ili upate faida mbalimbali. Na hizi ndoto ambazo nimekueleza hapa kuna tiba yake inatakiwa utumie. Kuna tiba inatakiwa utumie. Tiba gani?
Twende katika darasa la 4 inshallah, nitaelekeza tiba zake ambazo unaweza kutumia mtu ambaye ana miguso ya kichawi. Na wallahi ukiwa na miguso hii ya kichawi hakuna jambo utakalofanya wewe ukafanikiwa, hata moja hakuna. Na usipoangalia unaweza kuchukiwa hata na mkeo ndani, utachukiwa na familia, kila mtu, yani watu wote na kuona wewe sio, hata ukae sehemu labda katika mazungumzo na watu, yani ukiingia wewe tu watu wote na kuguna. Tambua wewe hali hiyo sio nzuri, na hiyo ni miguso ya kichawi. Kwa hiyo endelea kufuatilia darasa hili inshallah. Sehemu inayofuata ya 4 tutaeleza tiba gani au dawa gani tafuta ili uweze kujisaidia kwa namna moja ama nyingine inshallah. Mtumishi wenu Sheikh Ali Uthmani, endelea kufuatilia kupitia channel yetu hii ya Kalela Online TV inshallah, ili upate faida mbalimbali. Na kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa inshallah, ili uendelee kupata faida na darasa mbalimbali za tafsiri ya ruya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.